Ukisema nataka niishi maisha ya luxury, utaishi maisha ya luxury, basi kumbuka pia hapo utatumia hela kubwa sana, fedha kubwa sana. Na ukisema nataka niishi maisha ya chini, sawa, maisha ya chini, utaishi maisha ya chini, sawa, haina shida. Lakini huyu ameamua yeye ndio lifestyle yake yeye ya kuishi, sawa, sio anauchumi hata huko hivyo, sawa. Yaani uliompata wewe huyo mwanauchumi huyo ameamua mimi niishi maisha haya ni save more, na huyu mwingine wa luxury niishi maisha haya ni save low, sawa. Lifestyle ya mtu aishi hivyo. Lakini ni wote na uchumi. Kwenye uchumi tuna watu aina mbili. Tunaona aina ngapi? Mbili. Kuna mtu anaitwa macro and microeconomic, si ndio? Tukisema macro, wale wenye tuseme wale ambao wana investment. Tukisema macro ndio makampuni makubwa hadi nchi husika inaingia, si ndio? Na tukisema micro ndio individual issues, ndio mimi na wewe hapa ndio tuko kwenye micro, uchumi mdogo, sawa, uchumi mdogo ndio tuko sisi huko. Na uchumi mdogo tunaanza kumeasure umeinvest nini, yaani una hold vitu gani ambavyo vitafanya wewe ugenerate cash flow. Huyu ambao unasema ana bargain value of money, value of what? Kasome value of money. Kuna kitu kingine annuity due na ordinary annuity due, si ndio? Na future, sawa, discount. Ukisema vitu hivyo unajua huyo ana bargain sana, sawa, ana bargain, anajua hapa na 500 nataka ni save 100, na ile 100 ya jana nitapata nauli ya kesho kutwa, si ndio? Kwani mimi nisibargain? Yeye anafanya biashara, ule mwendo wa 500 ule, sio 500. Yeye amenunua 100 ngapi? 300. Kwani mimi asiniuzie 400 na mimi nikapata 100? Yeye aniuzie 500, ni faida ya 200 nzima. Ni kubwa. Ani makubaliano. Na pia mfanyabiashara hauzi kitu kwa hasara. Hilo jua kabisa. Mfanyabiashara yote hauzi kitu kwa hasara. Na mauchumi yoyote huwa hagenerate loss. Sawa? Lazima agenerate profit. Sawa? Why? Anajua the value of money. Na kujua value of money, hata hiyo 50, unaona 50 ukiacha dukani unaumia roho sana. Kwa sababu gani? Hii 50 kwenye 1000 haiwezi kuwa 50 kwenye 1000 haiwezi kuwa 1000, si ndio? Nitatatu sasa ashumu wewe nyumbani una 950. Alafu huyu huku machinga anakwambia bana nipe 150. Kwani usiende kwenye 100 hapo ulie na 100 ili ile 50 kule ikawa 1000. Tuna save, tuna nani? Tuna save money. Na uchumi ni kusave money. Na hapo tunaangalia spending and use of money, si ndio? Ukispend more, ukispend kuliko ambacho una invest, yani kitu ambacho una reserve. Kwenye sisi kwenye biashara tunasema kuna kitu kinaitwa going concern problems. Going concern, hiyo ni tatizo. Hauwezi kuwa, yani wewe huwezi ukafika, hutafika mbali. Try to save more, spend low. Sasa yani wewe leo kama unafanya biashara, kama uko unapanda toyo buku au buku mbili, tafuta buku moja jelo. Alafu niambie ile jelo tunza kila siku, nile baada ya mwaka mmoja umetunza shilingi ngapi ile jelo jelo. Sawa? Mtaji ni constant. Constant ni huyu wanakuwa sema bodaboda wangu. Mimi sina bodaboda, wanawake na bodaboda wangu, si ndio? Sasa tafuta bodaboda huyu mmoja ambao huyu nikimpigia simu arudi 1500. Baada ya mia ngapi? Baada ya 2000. Alafu ile 500 itunze kila siku. Baada ya mwaka sema hii ikiwa ni hela bodaboda, utaniambia umesave shilingi ngapi? Twende tu kwa haraka haraka. Ni 364 mara 500 unapata shilingi ngapi? 150,000. Si bodaboda? Hapana, hapana. Sijamnyonya wala. Kwa sababu gani? Hadi anakuja pale anajua na faida 500. Hivyo hujui bodaboda sehemu ya 1000 anakwambia 2000. Au jua hilo.
Na sehemu ya 2000 atakwambia 3000 au 4000. Ni shilingi ngapi? Ni buku. Ni buku, si ndio? Aha. Hasa distance. Tuna kwenye distance. Si ndio? Umbali ambao hadi ameagree yeye mwenyewe, mimi sijamforce. Amekuwa willing mwenyewe, nimeagree hii condition ya kumchukua huyu abiria wangu 1500 every day. Unafikiri yeye hapa ame expect what? Unafikiri yeye hapa ame expect lost profit? Kwanza moja na insurance kusema kila siku na bodaboda mmoja 1500. Si ndio? 3000. Ana insurance kabisa per day, hata kama nikikosa mafuta nikianza na mwamba, nikianza na Kigola nikiweka 1500, nikikuja 1500. Anaweka mafuta lita 1, si ndio? Ile lita 1 hasa bodaboda kwa hivi. Maana mimi nishafanya kidogo hiyo research ya bodaboda. Nishakaa kijiweni. Mimi sioni nikivaa hizi nguo nishakaa kijiweni. Baada ya kukaa pale, hiyo lita 1 amepata mtu 5000 kampeleka. Ukafika kule ukapata mtu wa 2500, unarudi mjini hivi. Sawa? 7000. Si ndio? Ile 1000 hiyo. Ile lita 1 ile bado natembea. Umefika pale mjini sikukaa sawa. Nikapata mtu 5000 nikampeleka Njiro. Hapa na shilingi ngapi Juma? 12,000, si ndio? Kule 12,000 nikapata mpaka sababu bro, nina 3000 hapa, nafika town nikasema panda twende. Nina shilingi ngapi? Hiyo ni hela ambayo nilipata kwa haraka haraka. Mafuta shilingi ngapi? Yeye lita 1. Tunasemaje barabara ana make loss?
Yaani wanaona mtu ambaye haspendi. Wanaona mtu ambaye haspendi, wanaona kama vile anapoteza. Yaani nilichoelewa. Kwani TZ nikiamua sawa. Hapa afande ameshindwa hadi kubageni. Si tumefika kwamba bei elekezi ni buku, si ndio? Sasa hivi tunaona watoto wanapelekwa shule na bodaboda kila siku, si ndio? Una bargain hata hiyo buku. Nitakupa 25,000 kwa mwezi, sio 30,000. Kwani kuna shida gani? As long as tumekubaliana mimi na yeye. Vijana ndi tuko na mtindo afu ambao sometimes ni mbaya. Kijana akienda sehemu kama sijui Melia, sijui Mount Meru, anaweza hata ku keep change. Lakini akija huku kwa kutumia hela ndogo ndogo, anakaza vibaya mno. Sasa huo ni mtizamo tu binafsi, lakini as long as tunazungumzia pesa, pesa ni kitu ambacho ni practical, kina sheria zake. Sawa, eh? Yaani ni practical, pesa ina sheria zake. As long as hutaki kufuata hizo sheria za pesa, haitakuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo sio mbaya. Ya, huo ndo uchumi. Huo ni uchumi, sawa eh? Sasa hapo tunaenda kwenye lifestyle binafsi, kwa sababu tulizungumzia issue ya, walizungumzia issue ya wealth. Yeah, kuna kula mambo kama hayo. Tulizungumzia issue ya wealth. Ukizungumzia wealth sio kuhusu pesa tu. Wealth inahusisha paka afya. Kwa hiyo kama utakuwa unatumia pesa kwa namna ambayo unajizuru afya yako, hiyo nayo sasa itakuwa ni mbaya. Lakini as long as na bargain ya hela yote sio tatizo. Tena kwenye biashara ni very recommendable, kwa sababu wafanyabiashara wengi wengi sio waaminifu. Na nashukuru niliona kuna mjadala umezungumziwa kwenye bunge la mwaka huu kwamba almost bidhaa zote zinatakiwa ziwe na bei elekezi. Labda sasa tukienda sehemu kama hiyo ndio unaweza ukasema sasa masuala ya kubageni yanaweza yakaisha, lakini as long as mtu ana bargain na mfanyabiashara anakubali, sio jambo baya. Tunapokuja kwenye muonekano, vijana yani beware. Kijana, make sure utajiri anavyo udefine mtu mwingine sio wewe unavyo udefine. Usitake mimi nivae kama vijana wengine wanavovaa ili nionekane nina pesa. No. Angalia mtu kama Mark Zuckerberg. Hapa Tanzania tuna mtu kama Millard Ayo. Yaani wale watu wana mavazi machache. Tena sometimes yanakusaidia. Ukienda kwenye masuala ya kisaikolojia, yaani inakusaidia. Ukiamka asubuhi ni automatic unachukua nguo ya kuvaa. Lakini wewe unakuta ni maskini, ukiamka asubuhi mpaka unaanza kudebate.
Nivae ipi, nivae ipi? No. Yaani kuna vitu vingine it's about character, na pesa iko hivyo. Yaani pia it's about character. Kama umejitengenezea character ambayo ina support wewe kutengeneza pesa, sioni kama ni jambo baya. As long as me am comfortable na nguo ninazovaa, kama zinakuumiza wewe, mara nyingi Pasco huwa anasema wewe utakuwa na shida ya akili, kwa sababu inawezekanaje mambo anayofanya mtu mwingine yanakuumiza wewe? Si ndio? Kwa hiyo kuwa comfortable within your area. Wameshazungumzia hayo mambo. Kama unatengeneza pesa, tafuta area ambayo unatengeneza, ishi kipato chako, usitake usidefine kwa level ya mtu mwingine. Sasa sijui kama nitakuwa
Nataka kujazia tu kidogo kwamba kujinyima kula sio uchumi. Story moja, Profesa Maeda wote tunamfahamu, also is a good friend of mine. Alikuwa analalamika, anasema vijana wa ovyo sana. Nimeshuka hapa TCB Bank, nina mbao nataka zipande juu, kijana anaambia 40,000. Mbao nimezileta kwa gari yangu, nataka wanisaidie kupandisha juu, ananiambia 40,000. Na nikaangalia bei nilionunulia hizo mbao hazifiki 40,000. Naambia jamani, 40,000 ya nini? Sasa vijana wajui kucalculate kabisa. Nikamwambia nakuja. Nikaenda nikaanza kupanda mwenyewe. Kupanda mbao, napandisha mbao moja moja pepo. Sasa ile lizeli baili kweli. Kitu kingine akashangaa akasema, nakuta mwanaume ameacha bajeti nyumbani. Si ndio? Chakula kila kitu na ana access ya kula nyumbani. Anatoka nyumbani amekunywa chai, si ndio? Unaenda mgawani unaanza kuagizia watu supu, na unakunywa supu na vitu vingine wakati ulikula umeshiba. Ndio hicho anachokisema kwamba sasa ni tani sile, huo ni ulafi. Hauwezi kufanikiwa, si ndio? Kama unajua nimetengeneza taratibu ya kula, kwa sababu pia maisha ni utaratibu. Nimeamka nyumbani leo Jumapili, nimekula chakula cha mchana nyumbani, si ndio? Nataka kukutana na marafiki. Tenga tu bajeti inayokuhusu, niwachekesheni. Mimi moja ya kitu nafanya ni kuishi, tunafanya kazi na volunteers. The time ambapo sijawazoea, nikajua mzungu ndio kila kitu, anaweza kufanya chochote. Volunteer yangu kaja akasema, I'm so excited, I want to trust local beer. Nikamwambia okay. Do you want to join me? Nikamwambia sawa, twende. Tukaenda kwenye local beer, mimi sinywi pombe. Nikanywa Pepsi yangu, nikaagiza chips mayai. Bili imekuja, akalipa bili bia zake. Nikamwambia mbona unalipa? No, no, no. I just bring my own. I just plan to drink only 2 beers. So pay at your own. Siko kwenye hiyo plan. Nikamwambia dada, nikamwona ni mkatili sana. Sasa ile baa wale watu nawafahamu, nikamwambia sasa naomba niwekeni hiyo bili, nitakuja kulipa kesho. Lakini baadaye nikaja kujifunza. Siku nyingine nikasafiri na mzee mwingine wa kizungu kwenye gari. Ananisoma tu. Nimekutana na mtu kwenye daladala, nikamlipia, nikawalipia nauli wawili. Tukaenda mjini, tukaingia mgawani, tukala, nikakuta rafiki zangu pia, nikawalipia chakula, wamekunywa chai, nikawalipia. Baadaye akaniambia, uliwasiliana nao watu uliowalipia kabla kuwaingiza kwenye bajeti yako leo? Nikamwambia no, ni marafiki zangu. That is the stupidity of Africans. Naelewa? Ndio kile alichokuwa anasema yeye mtu kwamba panga bajeti mwaka huu unachangia harusi ngapi? Si ndio? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye maisha ya kuishi kiuchumi, ishi kwa utaratibu kwamba mimi hela yangu kula nitakula nyumbani asubuhi chai, si ndio? Mchana ofisini nitakula shilingi 2000. Sidhani kama principle ya uchumi inakataza, si ndio? Lakini sasa vijana wanakwambia wasambazie, lazima nao usambazwe.
Naomba, sijui kama nitakuwa ninalifunga au ninaongezea, ni kujitambua kwamba naingiza shingapi, ninatumia shingapi, nitalipia shingapi, ni kwa muda gani, sehemu gani. Kipato chako hakikuruhusu kuingia Melia, unaenda kufanya nini? Maji pale 3,000, ukipata 5,000, umeona bora hata sijui yani. Umeona watu wa Melia sasa eh? Kwa hiyo yani kujua unaingiza shingapi, unatumia wapi, kwa ajili ya nini, hivyo. Ikishakuwa hivyo inakuwa rahisi sana. Sasa ndo mzee wetu. Are you a stupid African?
No, I'm not.
Not anymore.